Wapendwa wana wa Mungu, na wasalimu katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Anayekuletea neno la Mungu siku ya leo ni mimi mtumishi wa Mungu, jina langu naitwa Christian Mwabukusi wa Huduma ya Madhabahu ya Kristo, na somo tunalolienda nalo kwa maombi, kutafakari na kuomba ni kutoka Wafilipi sura ya 2 mstari wa 5 mpaka wa 11, kwa kichwa cha somo Kumcha Mungu. Tunatafakari maneno haya na kumwomba Mungu Baba atupe hii roho, atupe haya maisha. Kwanza tuombe. Baba, asante kwa kutupa fursa ya maisha. Tunapumua na unatupa fursa ya kuweza kuja kukiri maneno haya, kutafakari. Nami nakuja mbele zako Baba kwa unyenyekevu, nikiomba toba kwa ajili yangu na kwa ajili ya mwenzangu anayesikiza maneno haya. Lakini pia namuomba Roho wako Mtakatifu, yeye mwalimu wa kweli, aweze kufafanua maneno haya ndani ya roho zetu na nafsi zetu na ndani ya fikra zetu, na atusaidie katika kuomba tuweze kukiri maneno sahihi. Baba, tunakutamani sana na tunatamani tukuabudu wewe kwa furaha, tukuabudu wewe kwa shangwe, tukuabudu wewe kwa kuhofu na kwa kukupenda, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, amen. Wapendwa wana wa Mungu, Wafilipi sura ya 2 mstari wa 5 mpaka wa 11, leo ikiwa ni kipindi cha tatu. Iweni na nia hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yu namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali ajifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa na mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana na umbo kama mwanadamu, alinyenyekeza akawa mtii hata mauti, na mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Nimefafanua katika kipindi cha kwanza kwamba sisi wanadamu tuliumbwa ili tuwe wanyenyekevu, ili kudhihirisha utukufu wa Mungu ambao ni unyenyekevu na utii. Na ndiyo maana material iliyotumika kutuumba ni mavumbi. Na nikasema mavumbi ni kitu hata ambacho hata wewe mwenyewe ukitaki. Viatu vyako vikiwa na vumbi unafuta. Kiti cha kukalia kikiwa kina vumbi kinafutwa. Wewe mwenyewe hata ukianguka chini unajikumuta mavumbi haraka. Kwa nini? Kwa sababu ni kitu ambacho hakina mvuto, hakitakiwi. Na Mungu alikusanya hayo mavumbi hayo hayo akaweka pumzi yake ndani ya hayo mavumbi. Na wakati namuuliza kwamba alituumba kwa sababu gani, kwa lengo gani, akasema ni ili tudhihirishe utukufu wa Mungu ambao ni unyenyekevu na utii. Haleluya, haleluya. Ili kudhihirisha utukufu wa Mungu ambao ni unyenyekevu na utii. Na tumemwona Yesu kwamba naye alikuwa na uungu wa Mungu, alikuwa na nafasi ya juu, akashuka duniani kwenye mavumbi, akaja kaishi na sisi katika mifumo ya wanadamu wa mavumbi. Na aliwahi kusema mimi si wa duniani, mimi ni wa juu. Lakini alikuja akafanya silabasi yote, akanyenyekea, akatii. Haleluya, haleluya, haleluya. Oh, namshukuru Mungu. Sasa wewe na mimi tunachomwomba Mungu Baba aturejeshee hiyo hali ambayo yeye Mungu Baba anaimisi. Watu wengi wanasema nimekumisi. Ehe. Na Mungu Baba naye anaimisi hiyo hali ndani yetu sisi. Na huyu Yesu anawakilisha hiyo roho ya unyenyekevu na utii. Na kwa hiyo nataka nipite kwenye mistari kadhaa inayomhusu Yesu, inayohusu unyenyekevu na utii au kumcha Mungu. Twende kwenye Isaya sura ya 11 mstari wa 3a. Au ngoja kusomea mstari wa 2 na wa 3a. Na roho ya Bwana atakaa juu yake, roho ya hekima na ufahamu, roho ya shauri na uweza, roho ya maarifa na ya kumcha Bwana. Naongelea kuhusu kumcha Bwana. Mstari wa 3a. Na furaha yake itakuwa katika kumcha Bwana. Kwa hiyo Yesu amepewa roho saba. Roho ya kwanza ya Bwana, Bwana Mungu, roho ya hekima ya pili, roho ya ufahamu ya tatu, roho ya shauri ya nne, Roho ya uweza ya tano, roho ya maarifa ya sita, roho ya kumcha Bwana ya saba. Na neno la Mungu linasema na furaha yake itakuwa katika kumcha Bwana. Haleluya, haleluya. Twende mstari wa pili. Kwa hiyo kumcha Mungu ndio furaha ya Yesu. Narudia tena, kumcha Mungu ndio furaha ya Yesu. Haya, tunaenda kwenye mstari mwingine, Isaya 33 mstari wa 6. Nyakati zako zitakuwa nyakati za kukaa imara, za wokovu tele, na hekima na maarifa. Kumcha Bwana ni hazina yake ya akiba. Kwa hiyo kumcha Mungu ndio hazina, ndio benki. Kumcha Mungu ni benki yako. Nyakati zako zitakuwa nyakati za kukaa imara, za wokovu tele, msaada wa Mungu tele, na hekima na maarifa. Halafu akaweka hapo, kumcha Bwana ndio chanzo cha hiyo akiba. Hiyo akiba ndio itakayokuletea wokovu tele, hekima na maarifa. Alafu Waebrania 5 mstari wa 7. Waebrania 5 mstari wa 7 anasema, yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Haleluya, haleluya. Ngoja nikusomee tena Mithali. Mithali anasema thawabu ya unyenyekevu ambayo ni kumcha Bwana. Mithali sura ya 22 mstari wa 4. Thawabu ya unyenyekevu ama mshahara wa unyenyekevu ambao ni kumcha Bwana ni utajiri na heshima, nayo ni uzima. Thawabu ya unyenyekevu, malipo ya unyenyekevu ambayo amesema hapa, ambao ni kumcha Bwana. Mimi nilikwambia kumcha Bwana ni sawasawa na unyenyekevu na utii. Sasa hapa amesema thawabu ya unyenyekevu ambao ni kumcha Bwana. Kwa hiyo ameongelea unyenyekevu kama kipengele pekee cha kumcha Bwana. Lakini mahali pengine ukiona neno unyenyekevu, maana yake kuna unyenyekevu na utii. Na mahali pengine ukiona utii, kuna unyenyekevu na utii. Thawabu ya unyenyekevu ambao ni kumcha Bwana ni utajiri na heshima, nayo ni uzima. Kwa hiyo malipo ya uchaji. Sasa inaanza na wewe kumwomba Mungu kwenye moyo wako. Nataka tuingie kwenye maombi. Nataka nitumie muda mrefu kuomba kwa ajili ya hiyo roho. Na natamani hiyo roho kwa ajili ya taifa letu, kwa ajili ya vijana wa kike na wa kiume. Kumekuwa na tabia ya kukosa nidhamu katika maisha yetu, na kwa hiyo tunakwama kwenye maendeleo. Kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza 15 mstari wa 22 mpaka 23. Naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kuitii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu, na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi, na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago. Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, yeye naye amekukataa wewe usiwe mfalme. Haleluya. Nilikuwa nataka uone hiyo. Nilikwambia katika zile tabia tatu zitakazokusaidia wewe kutengenezewa tabia ya kumcha Mungu. Nilisema jambo la kwanza, tafakari neno. Jambo la pili, omba. Jambo la mwisho, toa sadaka. Nilikwambia kwa vipaumbele hivyo kwamba kutafakari neno, kuomba, kutoa sadaka. Sasa hapa Sauli alitoa sadaka bila kuomba wala kutafakari alichoambiwa na Mungu. Kwa usitoe tu sadaka, tafakari neno. Tabia, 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 tabia. Tabia ya kumcha Mungu, tabia ya kumwogopa Mungu. Ninaposema Mungu nazungumzia Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na nchi, ambaye anaweza akatuua alafu akatufuta. Watu wengi hawaelewi, wanafikiri Mungu ni mzaha. Mungu Baba sio mzaha. Ndio maana ninamwomba Mungu Baba sana atumiminie roho ya uchaji, roho ya kumwogopa. Kwenye kitabu cha Isaya sura ya 66, ngoja niangalie mstari wa kwanza na wa pili. Bwana asema hivi, huyu Mungu huyu ambaye anataka atupe roho ya kumcha Mungu. Bwana asema hivi, mbingu ni kiti changu cha enzi na dunia ni mahali pa kuweka miguu yangu. Mtanijengea nyumba ya namna gani, na mahali pangu pa kupumzika ni mahali gani? Maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote, vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana. Lakini mtu huyu ndio nitakayemwangalia, mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekaye asikiapo neno langu. Hicho ninachoeleza, mtu huyu aliye mnyonge, tafsiri yake ni mwenye unyenyekevu na utii. Haya, ukienda kwenye Isaya hiyo hiyo sura, tuende kwenye sura ya ngapi? Ya 57 mstari wa 15. Maana yeye aliye juu, aliyetukuka, akaaye milele, ambaye jina lake ni mtakatifu, asema hivi, nakaa mimi mahali palipoinuka, palipo patakatifu, tena pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea, ili kuzifufua roho za wanyenyekevu na kuifufua mioyo yao waliotubu. Anakaa mahali pa juu na mtu aliye na moyo wa unyenyekevu. Kwa hiyo nazungumzia kuhusu unyenyekevu na utii katika vitu ambavyo Mungu Baba anavimisi, ambavyo ninaomba kwa ajili yangu na kwa ajili yako na kwa ajili ya kila mtu ambaye yuko karibu na mimi na ambaye yuko mbali na mimi, Mungu atupe kumcha Mungu. Ayubu, kwenye Ayubu 28 anasema, tazama kumcha Bwana ndiyo hekima na kujitenga na uovu ndio ufahamu. Ameanza na kusema, je, hekima itapatikana wapi na mahali pa ufahamu ni wapi? Mwanadamu hajui thamani yake, imefichwa machoni pa mwanadamu. Hata mauti haijui iko wapi, hata nuru haijui na giza halijui. Na mauti inasema, niwahi kusikia habari zake huyo hekima, lakini sijawahi kumwona. Mauti inasema. Mwishoni akasema, tazama kumcha Bwana ndio hekima na kujitenga na uovu ndio ufahamu. Kwa hiyo tunapozungumzia kumcha Bwana ni hali ambayo natamani ndani ya watu. Ninatamani hicho kipawa cha roho, roho ya hekima na roho ya ufahamu, ambao ni kumcha Bwana na kujitenga na uovu. Kumcha Bwana nimesema ni unyenyekevu na utii. Unyenyekevu ni hali ya ndani ya kusema uko tayari kufanya, na utii ni kutekeleza. Kwa hiyo ni mambo mawili, undani wako na unje wako. Sio tu kusema ninamtii Mungu bila kufanya. Ni lazima ufanye. Sio kusema maneno matupu. Hatutaki maneno matupu, tunataka utekelezaji. Haleluya, haleluya, haleluya. Naona kuna watu wanakwama, wanakwamishwa na dhambi. Dhambi imekuwa inakwamisha watu wengi. Kila akitaka kumfanyia Mungu Baba ibada ama akitaka kutembea katika njia ya Mungu, anakuta kukwama kwenye roho yake na kwenye moyo wake. Nami nataka tuende mbele za Mungu kwa toba na chochote na nguvu yoyote inayopambana na uadilifu wetu, kwamba nashindwa kufanya. I can't. Siwezi kufanya, nashindwa. Nashindwa kuacha dhambi fulani. Nashindwa. Na shetani anatukona, anatuonyesha jinsi ilivyo ngumu kuacha dhambi. Nataka tuende mbele za Mungu kutubu. Dhambi yoyote na hali yoyote kwenye ulimwengu wa roho, jela yoyote inayokwamisha watu, pingu zozote, mageti yoyote ya kichawi na ya kiganga na ya kimazingira yanayotukwamisha, na uchawi na uganga unaofanywa katika mazingira yetu, Mungu Baba aingilie kati. Baba, wewe umesema kwamba unawataka watu wa kuabudu wewe katika roho na kweli.
Na ni tamaa yako na matakwa yako na hamu yako kwamba sisi wanadamu wote tusipotee. Ninakuja mbele zako Baba, ninaomba toba kwa ajili ya hali katika ulimwengu wa roho inayotukwamisha kufikia matakwa yako. Iko hali ndani yetu, iko hali ndani ya roho zetu, nafsi zetu na miili yetu ambayo inatulemea. Tunapotaka kuyatii maneno yako tunashindwa na tunafanya dhambi. Nami nakuja mbele zako kwa ajili ya hicho kitu kilichosimama kama ngome kwenye ulimwengu wa roho kutukwamisha kuyaishi maisha ya uadilifu, kuishi maisha ya utauwa, kuishi maisha ya usafi. Baba, ninaomba toba. Yako mazingira, watu wengine wamekamatwa na dhambi kwa sababu ya ufukara, wengine wamekamatwa na dhambi kwa sababu tu ya hali fulani ya uonevu. Baba, nakuja mbele zako, ninaomba toba, ninaomba msamaha. Roho Mtakatifu, naomba msaada wako. Roho Mtakatifu, naomba msaada wako. Wakati mwingine tunashindwa na dhambi, tunashindwa na nguvu za giza kwa sababu tu ya unyonge fulani, na watu wengine tunafanya dhambi kama security, kama bima ya mambo fulani. Baba, ninaomba toba, ninaomba msamaha. Wewe peke yake ndiwe Mungu, wewe peke yake ndiwe Mwokozi. Ninaomba utakase mahali hapa katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Amen. Ubarikiwe na Bwana.